Alright, so kwanza kabisa story ya kwanza ambayo tungependa kuanza nayo ni kuhusiana na ngoma mpya ya Roma featuring Lady Jaydee Diaspora ambayo imetoka siku ya jana. Well, ni ngoma fulani ambayo kidogo imeleta gumzo sana kutokana na ujumbe mule ndani, yani kuna vingi sana, ila leo tupo na director Nicholas ambaye ndiye aliyeshoot hiyo video ya. So kuna swali pia kuhusiana na yeye. Ukitazama ile video kwa umakini, kuna sehemu ambayo Roma anampigia simu mke wake kupitia simu ya analog. Nikizungumzia simu ya analog ni hizi simu za mkononi headline ambazo of course hazina WhatsApp, hazina Instagram. Yani huwezi kuperuse kwenye internet by any means. Sasa kwenye ile video inaonekana Roma anatumia simu hiyo kumpigia mke wake ambaye alikuwa yuko na mtoto pale wanacheza, and mtoto alikuwa anachezea simu, then simu ya Roma inaingia ikionyesha kwamba ile ni WhatsApp call. Sasa swali kubwa lilikuja kwamba hii imekuwa vipi, au hili ni boko ambalo mmelitoa ndugu zetu, lakini tu mmeamua kupita nalo hivyo hivyo, au labda mtuambie the idea behind iko vipi? Maana sisi tukasema mmetoa boko, kumbe you guys mlikuwa mna maana yenu.
Ah, ni call ya kawaida, normal call. Yeah.
Normal call sio? Kwa maana ya simu alikuwa anatumia Roma ile ni analog fulani hivi. Kwa hiyo still lazima itaingia kwenye line, sio kwenye application ya WhatsApp.
Ah, ile simu haiwezi kuingia kwenye application ya WhatsApp, inaingia kwenye kawaida tu kama normal call yoyote. Yeah. Kwa hiyo na pale imepigwa kama normal call, hata haijaita kama WhatsApp, hamna WhatsApp pale. Yeah.
Lakini kwenye display pale tunaona ni WhatsApp ile. Video call ya WhatsApp, I mean calling ya WhatsApp. So video call ni calling ya kawaida ya sauti. Lakini mwamba kapiga kwenye analog system, lakini mchongo umekuja kupokea. Au zile simu nazo zina format ya WhatsApp na kama tulivyoona imetokea kwa Roma.
Ah, hamna, si, nimepata hizo comments za kwamba simu imeita WhatsApp, lakini sio WhatsApp. Sijaelewa kwa nini watu wanasema ile ni call ya kawaida, kwa sababu WhatsApp call jinsi ninavyojua na ni ilivyo, kama unatumia labda mfano simu za Android, WhatsApp call lazima kuna maneno iandike. Juu kabisa itaandika end to end encryption, afu chini itaandika WhatsApp voice call. Kwa hiyo yale maneno hamna, ile ni simu ya kawaida kabisa. Wewe kama unatumia Android jaribu kupiga hayo maneno lazima ukute. WhatsApp call lazima iandike pale WhatsApp voice call, lakini ile ni normal call. Ndio maana unaona tu namba imeseviwa, alafu kama hata mimi simu yangu naweza nikasave namba yako nikaweka picha, ukinipigia inatokea picha yako na jina, umeona. Kwa hiyo ni kawaida, yani mwanamama amesave namba ambayo mzee anaitumia kila siku kumpigia anapotoka kwenye mishe, labda kuna kiwanda pale pembeni ndo anafanya kazi, anapotoka kazini jioni anapitiaga pale anapiga simu. Kwa hiyo ile ni namba ambayo anaitumia mara nyingi takribani kila wakizungumza. Kwa hiyo kusave ni kawaida. Sasa mimi sijaelewa kwa nini labda watu wa panic, Niona kwa ni uvivu wa kufikiria tu, lakini swala linalowezekana. Yeah.
Walimwengu hawana dogo bana. Mimi bwana walimwengu sometimes sema kama wananiingiza choo cha kike, sometimes kama wananiweka kwenye line, lakini wamezoom wamesema ile ni I mean ni call ya WhatsApp, lakini mwamba kule kapiga analog. Hatutaki. Hawa wamba wamepuyanga, hawana idea, ni kama wametoleshana maboko, wameshindwa kufikiria kwa kina vitu kama hivi. Unadhani vinashusha mziki wa msanii kama Roma kumuona kwamba labda hayuko makini, au wewe unaonaje?
Hapana, kwa sababu ile sio WhatsApp call. Yaani tunaweza tuka screenshot tukaweka kwenye screen WhatsApp call inakuwaje. Lazima kuna maneno nilokutajia yawepo. Lazima WhatsApp call, hamna WhatsApp call isiyoandika pale WhatsApp voice call, na lazima uione ile logo. Kwa iPhone wataweka ile logo ya WhatsApp, kwa Android lazima waandike lile neno. Umeona? Kwa hiyo sasa hii pale hamna, sijui kwa nini watu wanaita WhatsApp call, labda wamekalili, sijajua ni kitu gani. Sasa hiyo mimi sio kazi yangu. Yaani hiyo ni wao wamejiongeza tofauti au wameshindwa kufikiria, sielewi, lakini hamna ushahidi wote unaosema ile ni WhatsApp call. Wewe nionyeshe, labda wewe kwa kuwa unaniuliza hivyo unionyeshe kwa nini ile ni WhatsApp call.
Lakini of course, speaking of the video by the way, kitu ambacho pia kimeshangaza wengi sana na kimetuweka kidogo kushangaa like ooh, what is going on, is the fact that few weeks back, kama sio days, Tuliona picha ya mke wake Roma ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii akionekana ni mjamzito huku amemshika mtoto wao, na watu wengi sana wakaiconvert wanavyojua wao, wakaizungumza wanavyojua wao, kwa sababu tunavyofahamu Roma yuko Marekani kwa takriban muda mrefu sana sasa hivi. Sasa swali lilikuwa kwamba hii mimba imepatikanaje, kwa sababu hapa katikati iliingia corona, kwa hiyo kwa haiwezekani kwenda nje ya nchi wala mtu wa nje ya nchi kuja. So the main question ikawa hii mimba imekuwa vipi? Lakini tumekuja kuona kwamba kumbe ilikuwa ni video, baada of course ya video ya Roma kutoka. Sasa the idea behind ilikuwa ni vipi? Mlikuwa mnajaribu kutengeneza kiki labda ili kuweza kupromote ngoma yenu?
Sasa swala la Mama Ivan kuonekana mjamzito ni picha ambazo zilipigwa location, kwa sababu pale tulikuwa location. Umeona? Kwa sasa sijajua ni nani, mimi mwenyewe nimekutana nazo kama ulivyokutana nazo, lakini mimi kwangu nilijua kwa sababu tulikuwa location. Yaani haikuwa kitu kimetengenezwa kama ni mimba, hapana. Ile tumbo ambalo alikuwa ameliweka wakati tuna shoot. So katika watu labda wanao wake tumeshutia Bagamoyo, so wale watu labda waliokuwepo pale around wale labda walichukua ile video, sielewi. Umeona? Na haikuwa target yetu. Sisi nyimbo kama inavyojieleza, sisi target yetu haikuwa kuonyesha labda na mimba afu ndio nyimbo isikilizwe. Ile nyimbo tu ina ubunifu, ni nyimbo nzuri, video ni nzuri, kwa watu wataisikiliza kutokana tu na uzuri na watu wanavyopenda Roma, wanavyosikiliza kazi zake. Hawezi kusikiliza kwa sababu eti mke wake amepata mimba afu yeye hayupo. Hapana, hiyo sio. Kwanza sidhani kama ni target ya Roma kufanya muziki wa aina hiyo kwa kiki. Hapana.
Sasa watu wamejua kwamba sio ujauzito au ni ujauzito wa kweli.
Ile ni nyimbo tu. Umeona?
Vipi kuhusu ujauzito?
Ujauzito sio, kwa sababu yale ni manguo ambayo tumeyaweka kwa ajili ya kushutia. Kwa hiyo
Mama Iva ni mjamzito sio mjamzito?
sio mjamzito bwana. Ile sio mjamzito, ile sisi tuko na shoot video. Ni idea ya video, idea ya nyimbo iko vile. Umeona? Kwa hiyo kama mtu alishoot na akapeleka mtandaoni, sasa hiyo sio juu yetu tena. Umeona? Sisi wenyewe tumekutana nayo kama tu ambavyo kila mtu amekutana nayo. Lakini sio sababu ya kusema eti watu washindwe kusikiliza nyimbo. Kwa hiyo watakataa kusikiliza nyimbo kwamba wamekasirika, walitudanganya na mimba, tukaamini. Sasa tusikilize, hamna. Watu watasikiliza, watapenda nyimbo kama nyimbo, watapenda video kama video. Yeah.
Sema idea yenu ilikuwa kali, watu wanajaribu kuwaza Marekani na Bongo watu wana ujauzito. Why this? Alafu watu wanafurahia sana kumuona Roma anaharibikiwa.
Sikiza, ukisikiza nyimbo utaelewa. Yeah, ukisikiza nyimbo utaelewa. Yeah.
Bora niambia mimi nikasikilize nyimbo. Mimi mlimwengu mimi nataka niende YouTube nikasikilize ngoma ya Roma, sio?
Kaka tuongezee huyo viewer mmoja tusaidie katika malipo ya YouTube. Utakuwa umetisha.
Wewe unadhani kwa nini Roma anakuja Dar anaondoka? Alafu anaweka kama aji Dar, kama amekimbia nchi. Unadhani kwa nini? Hii inasaidia sana kwenye muziki. Watu wanakuwa kama waelewelewi hivi Roma yuko wapi? Kumbe Roma
Anakuja dana anaondoka, yuko Roma, yuko Msumbiji.
Marekani alishatokaga.
Anaaswa Msumbiji sasa hivi.
Kwa nini Msumbiji?
Sasa ndo ameenda kutafuta kaka.
Nipe sauti.
Sawa.
Marekani hivi alishatokaga kumbe.
Sasa kama kwenye nyimbo yake ameelezea.
Kwani oh, situletee masuala kwenye videos. Sio nataka masuala ya reality. Anakuja mnakutana naye huko Ununio, mnapiga machupa yenu, anaondoka zake, anaenda kuendelea na kututumia
Hamna. Ukiangalia hata location zile, ile ni Marekani mzee, sio Dar es Salaam. Kwa sababu hata mimi sijai kufika Marekani. Kwa hiyo hata hizi materials za Marekani kuna mtu alishoot, walifanya kule, kisha wakanitumia ndo tukashoot hapa Bongo, ka edit, chupa limetoka. Jiachie, enjoy.
This is Aaliyah. Thank you so much for watching. Mega shout to Vodacom, mtandao super pekee Tanzania, lakini pia tukiwa tunaelekea katika msimu wa sikukuu, Vodacom wanakuletea shangwe shangwena. Na it's safe to say kwamba kuna watu huwa wanatoa zawadi, ila msimu huu walichokifanya Vodacom ni kiboko. Yani bado ni ngumu kuamini. Sasa Vodacom wanakuambia msimu huu wa shangwe shangwena, yani sikukuu juu ya sikukuu. Unapofanya miamala na M-Pesa kama vile kununua muda wa maongezi na vifurushi, kulipia bili na bidhaa au kutuma pesa, basi shangwe lake si la kitoto. Unajipatia nafasi ya kujishindia gari pia.
aina ya Renault Kwid pamoja na mamilioni ya pesa, MB na dakika za kumwaga, bila kusahau punguzo la simu kali katika maduka ya Vodacom. Yani ni hatari tupu. Cha kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kuchagua aina ya mwamala na upate nafasi ya kujishindia zawadi nono, si mchezo. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Ila pia nina habari njema nyingine zaidi kutoka Camon 16 Premier, simu pekee ambayo ina mambo mazuri. Kwanza kabisa ina uwezo mkubwa wa kurekodi video, ina rekodi video 4K resolution, lakini pia ina feature maalum ya kustabilize video ikiwa inarekodiwa wakati unakimbia au unatembea. Na feature hii inaitwa anti-shaking. Camon 16 Premier ina GB 128 RAM, lakini pia ina GB 8, inatosha kabisa kuweka kila kitu, kama una rekodi movie, kama ni mavideo, kama ni mapicha, unataka kuinstall application, kila kitu unaweza kufanya kwa sababu GB yake pia inakuruhusu, sio? Lakini screen yake pia ina ukubwa wa inchi 6.9, yani Full HD plus, lakini pia kamera yake ya mbele ni 48 megapixel ambayo pia ina uhuru wa kupiga picha vizuri kabisa, haijalishi whether ni usiku ni mchana, una uhuru kabisa wa kupiga picha na ikatoka vizuri. Pia ina fingerprints kwa mbele, kwa hiyo huna haja ya mapassword, you know, sometimes mtu unasahau password yako kichwani, kwa hiyo unaweka tu kidole chako hapo inafungua. Lakini pia kwenye upande wa battery sio jambo la kuwaza kabisa, kwa sababu betri yake ni kubwa na ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu kabisa. Ukicharge simu yako full una uwezo wa kutumia siku moja au hata zaidi, inategemea tu na matumizi yako, lakini uwezo wake pia ni mkubwa sana kukaa na charge. Alright, lakini kikubwa zaidi nina habari njema kutoka Serengeti Premium Light, na unachotakiwa kufahamu ni kwamba kila Jumatano Chui Mnyamwezi atakuwa anawa challenge Wanyamwezi wenzake, na unachotakiwa kufanya kwanza kabla ya yote ni kufollow kurasa za Serengeti Premium Light kupitia mitandao ya kijamii, yani @SerengetiPremiumLight pamoja na TY @TY360 ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Ila kitakachofuata, watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki. Kumbuka, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. But that's it for today. Asante sana kwa kutazama show. This is Aaliyah. Tukutane tena kesho sometime someplace right here on Wasafi TV for more updates kuhusiana na Tumewasha Tour, kwa sababu kesho tuna Tumewasha na Wasafi Media special on Refresh. Updates zote za kile kinachoendelea Arusha tutakuletea hapa hapa kupitia Refresh ya Wasafi TV. So keep it locked. Refresh is powered by Vodacom, Serengeti Premium Light and Camon 16 Premier.